Nashukuru Mwenyezi Mungu kwanza tumefika salama, ndio kitu cha kushukuru. Tumemaliza mechi, tumepoteza mechi jana kwa kufungwa goli moja. Kwa hiyo sasa hivi tumerudi nyumbani kwa ajili ya kujipanga na mechi za ligi.
Na mikakati yenu ikoje sasa kuhakikisha mnapata nafasi nyingine ya kuwa wa kimataifa?
Mikakati ipo kwa sababu kuanzia pre-season tumeshaweka mikakati yetu, na mikakati ya Yanga ni kwa maana ni lazima tuhakikishe tunachukua ubingwa kwa ajili ya kuiwakilisha nchi, yani ndio mikakati ya club yani. Club ya Yanga ni klabu kubwa. Kwa hiyo kila msimu unapoanza mikakati ni kushinda na kwa ajili kuwa bingwa.
Ratiba yenu iko vipi baadaye?
Ratiba nafikiri michezo ya mpaka baada ya national team tutakapomaliza friendly game ndio tarudi na tunaendelea na mazoezi yao.
Wachezaji wanakwenda moja kwa moja kambini au kuna utaratibu mwingine kabla ya kwenda kambini timu ya taifa?
Wachezaji waliochaguliwa timu ya taifa wanaripoti timu ya taifa, waliobaki leo watapumzika kisha tutaendelea na mazoezi.
Kuna mechi yenu ya imetangazwa ya Kigoma, yenyewe mnaenda lini?
Hiyo nafikiri baada tu tumefika sasa tutakaa na mwalimu kuangalia ni jinsi gani ya kuiratibu hiyo mechi, yani kwa sababu tunatakiwa tuangalie program ya mwalimu inasemaje kwanza. Hiyo mechi ilikuwa imeratibiwa baada ya kuwa tunaenda kucheza mechi ya Mwadui. Kwa hiyo tukaona itakuwa ni rahisi kwenda Tabora. Kwa hiyo kwa sasa hivi kwa sababu hiyo mechi imeahirishwa, itabidi tuongee na mwalimu tuangalie program ya mwalimu ikoje.
Kulikuwa na taarifa kwamba mwalimu ataenda atasafiri kabla kwenye hiki kipindi ambacho mtakuwa mmepumzika kwa ajili ya kwenda kwao, sijui kwa ajili ya mechi yao ya kimataifa na issue gani. Na hapo tukiangalia bado tumuone David, labda hii ilikuwa
Sijakuelewa swali lako lina sa ni na.
nisikiliza nani,
Hebu weka swali lako zuri nikuelewe.
mwalimu hatumuoni
Hatujamuona mwalimu.
Kocha Mwinyi Zahera.
kwenye msafara wako, yuko wapi? Ni kweli amesafiri au?
Kocha Zahera ni mwalimu wa timu ya taifa, na kama unavyojua sasa hivi timu za taifa zinajiandaa na mechi za kirafiki. Kwa hiyo mwalimu amepitiza kwenda Kongo kwa ajili ya kujiandaa na mechi na timu ya taifa.
Nyika, kuna taarifa za mitoto alizo kwenye timu ya taifa, lakini kuna taarifa zingine zikatoka kuwa miongoni mwa wachezaji ambao wameondolewa katika wachezaji ambao wataingia kambini kwenye timu ya taifa. Nyinyi kama Yanga mmeipokeaje swala hili ikiwa yule ni mchezaji wenu?
Mimi nilikuwa safari ndio kama unavyoona nimerudi, kwa hiyo sijajua kilichoendelea. Lakini najua wachezaji waliokuwa wameitwa timu ya taifa kwa klabu ya Yanga, barua ya ripoti TF, I mean hiyo ripoti klabuni ilikuwa inaonyesha ripoti tarehe 1. Sasa kama atakuwa ameondolewa sijajua, kwa sababu ndo narudi sasa hivi, siwezi kuliongelea.
Tuseme hata huko mlikokuwepo hamna mitandao, hakuna nini, hakuna
Hatuwezi kufanya kazi kwa mitandao.
yeah.
Tunafanya kazi kwa barua.
Lakini hiyo taarifa umeisikia kuwa Feitoto.
Nimeisikia.
Wewe kama Hussein Nyika, kiongozi wa Yanga, unalizungumziaje swala hili?
Siwezi kuliongelea sasa hivi.